Warembo 10 wanapewa mbegu za maharage, wanaambiwa waziweke kwenye sehemu zao za siri na inatakiwa wakimbie bila kuzidondosha hizo mbegu. Pia wanafanya mazoezi kama vile kupanda ngazi juu huku wamebana makalio yao na baadaye wanaruka kamba bila kudondosha hizo mbegu. Yaani hizo mbegu zinakuwa huko ndani zimebanwa. Sasa wanaofeli wanapewa adhabu kama vile kusafisha vyoo, kulima na kazi nyingine ngumu, na kati ya hawa warembo 10 watatu wanaishia kuwa watumwa. Sasa raundi ya pili wanatakiwa kulala chali na wanachanua miguu ili mkunga wao aangalie kama yaliyomo yamo. Zoezi la mwisho kabisa wanatakiwa kulala huku wamekunja miguu design ya kambale ambaye amekunjwa. Sasa wanatakiwa kae hii style kwa sababu ni moja kati ya mazoezi ambayo yanawafanya waweze kumudu zoezi linalofuata. Na pia issue muhimu katika haya mazoezi ni kwamba lazima wawe period. Haya ni miongoni mwa mazoezi yao ya kawaida katika kijiji hiki ambacho hakuna kabisa wanaume. Wanaamini kwamba wanaume wote ni mashetani, so wameamuaga kukaa wao kama wao. Sasa hapa kuna tatizo kubwa, maana idadi yao inazidi kupungua, so inatakiwa wazaliane waongezeke. Sheria ni kwamba lazima wazae watoto wa kike tu. Wale wanaozaa watoto wa kiume wananyang'anywa watoto hao na wanatupwa mtoni. Kila mwaka kuna pati kubwa inayofanyika na wale mabinti wadogo ambao wametimiza miaka 18 wanafundishwa kutongoza wanaume na wanatupwa porini waende vijiji vya jirani wakawasake wanaume. Wale wenye maziwa makubwa na mishepu ndo wanapewa nafasi zaidi. Huku na kule kwenye haya mashindano kuna mtoto mmoja ambaye ni mtoto wa Queen. Sasa huyu mtoto anaitwa Saipo ambaye mara nyingi amekuwa anabebwa na mamake. Mamake anataka huyu Saipo awe mshindi, na mshindi wa haya mashindano ndiye anayetangaza kuwa malkia anayefuata. Sasa baada ya kuchaguliwa, wanaelekezwa kwamba wanatakiwa wachague wanaume warefu na wenye mbavu ili wapate mimba kwa uharaka. Pia wanaonyeshwa ilipo mashine ya mwanaume ili wakifika huko wasianze kushangaa, kung'ang'aa macho. Zoezi la mwisho kabisa wanatakiwa waoneshe mbinu zao za kuwatongoza wanaume. Saipo anajaribu lakini ni kama bado haelewi. Baada ya kuonekana kuna udanganyifu umetokea, watu wanaanza kupagawa, watu wanaanza kumind, so zoezi linabadilishwa. Sasa mama wa Shanpo ambaye ni queen katika kijiji hiki anafanya figisu na Shanpo anapita. Katika hili zoezi wanafuzu warembo 6 kama hunters na wanaanza misheni yao ya kuwawinda wanaume. Sasa kijiji hiki kimezingirwa na ukungu mzito sana na unatakiwa uwe na silaha ya kukulinda ili uweze kupenya au kurudi. Kila mtu anapewa kipande cha turmeric kama ufunguo ambao unaweza kukuingiza na kutoka katika kijiji hiki. Wanaambiwa kwamba wasipoteze huu ufunguo, vinginevyo watashindwa kurudi. Sasa wanaanza safari na wanapewa ramani ambayo itawaongoza mpaka kwa mwenyeji wao. Wanahangaika, mwishoni wanakutana na huyu mwenyeji wao ambaye hazungumzi, lakini anawapa vidokezo vya namna ya kuendelea mbele na safari. Wamepewa miezi miwili tu ya kubeba mimba, na watakaofanikiwa watapewa taji na pia watakaofeli adhabu ni kuuawa. Sasa wanaingia town na kuanza mission yao ya kusaka wanaume wa kuzaa nao. Huku na kule mmoja wao anadondosha ule ufunguo. Kumbe kuna jamaa mmoja anaitwa Min anauokota na anaamua kwenda kuuza. Anaambiwa kwamba ufunguo huo ni bei mbaya, thamani yake ni kwamba unaweza kununua kijiji kizima. Upande wa pili, Saipo na rafiki yake ambaye anaitwa Kali wanawasihi wenzao kwamba watulie ili wamalize misheni yao. Mambo yanaanza kuwa mazuri na wanakutana na miamba kadhaa ikiwa imetulia katika safari zao. Mrembo mmoja anaamua kuwasogelea, miamba inapagawa. Kuna mtoto mmoja mzuri anaonekana mbele yao. Jamaa mmoja anasogea na binti anaanza kuonesha mambo. Jamaa anameza mate kinoma. Jamaa na binti wanazama porini na wanakwenda kumalizana huko. Wenzao pia wanafanya hivyo hivyo. Sasa hapa amebaki Shanpo au tuseme Saipo na shosti yake Kali. Issue ni kwamba mbele yao amebaki jamaa mmoja tu. Kabla hawajaanza kuonesha mambo yao, Shanpo au Saipo anakumbuka kwamba amedondosha ufunguo wake na anarudi fasta kambini kuutafuta. Katikati ya heka heka hizo Anamuona jamaa mmoja handsome kichizi, bila uoga anamsogelea jamaa na anaanza kujibebisha. Jamaa haelewi kinachoendelea. Sanpo au tuseme Saipo anajaribu kila njia, lakini mwamba anachomoa. Sasa mwamba anamwambia Saipo kwamba amsubiri hapo, kuna ishu anakwenda kufanya na atarudi. Huyu jamaa kwa jina anaitwa Chen na ni moja kati ya mainjinia wanaofanya mradi wa kujenga reli eneo hilo. Chen anarudi kesho yake usiku, lakini anashangaa kumkuta binti eneo lile. Hakutegemea kabisa kama angemkuta pale. Saipo anaendelea kujibebisha, lakini jamaa Chen huyu bado anaendelea kuchomoa. Baadaye anamweleza kwamba ni kwa nini anataka kuzaa naye na asipofanikiwa ni nini kitakachotokea.